Bwana Yesu apewe sifa, mpendwa wa Mungu. I was just thinking today, nikafikiria my youthful generation. This is December, this is a festive season. We are just about to close a year and enter into a new year. Why can't we dedicate this festive time just to spend time with the Lord? Kwamba tuwe na Mungu, tupande mlima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atupe nguvu kwa ajili ya mwaka unaokuja. Tulikuwa na malengo mengi kuafiki mambo fulani wa fulani. Ukiangalia target ya ila mambo uliojiwekea kuachieve, unaona kwamba you have achieved nothing. Why? Because kile ulichokuwa ukikifanya you are doing kwa akili yako, hauku unatumia Mungu akupe mpango kwa ajili ya lile uliokuwa ukifanya. Now, as my youthful generation, why can't we go before the Lord this festive season, huu mwaka, huu mwezi wa Disemba huu, wakati watu wameenda leave, people are going home, are going for celebrations. Tusiende kucelebrate, tumtafute Mungu, tupande mlima. We keep fasting and praying just alone. Waweza kufanya hii kitu hata wewe mwenyewe tu peke yako kwa nyumba yako. Uko kwa mfungo, unaomba na unatafuta madhabahu ambapo unaweza kumtolea Mungu na kusaidia watu wakati huu. Kusupport the word of God, kwamba tumtafute Mungu zaidi kwa ajili ya mwaka 2026 ambao unakuja. This is a year that has been very hard. A year that has seen very many people die, very many people face challenges hapa na pale. Umepitia changamoto nyingi, lakini unataka kuanza mwaka mwingine. Huu mwaka mwingine, mbona tusiiweke mbele ya Mungu kwamba na yeye atutetee? This thing is just very important for you, not for me, that I'm telling you. Itakusaidia wewe. Kwamba we choose our own days. Nisikuchagulie siku ama mtu asikuchagulie siku ambazo utaenda mbele za Mungu na kumlilia kwamba achukue nafasi ya kukuongoza. Usiwe wewe unajiongoza sasa kwa mwaka 2026. Kwa maana in 2025 you have been leading yourself, umekuwa ukijiongoza mwenyewe. Sasa ni wakati unahitaji Mungu sasa kuongoze, uone tofauti kati ya Mungu kukuongoza na wewe kujiongoza. Now, my fellow generation men, wherever that this video will reach, tafuta siku, utenge siku fulani ambazo utakuwa peke yako katika maombi. Waweza kutoka katika nyumba yako ukaenda kuketi katika mlima peke yako. If there is a hilly place somewhere, a mountain, a rocky place, umefunga kwa siku kadhaa ambazo mwenyewe umechagua, na unaingia katika maombi where you have no phone, you have nobody to disturb you, you are alone, you have no family to disturb you, watoto ama mke. Uombe kutoka asubuhi mpaka jioni, ukimtafuta Mungu, ukimlilia Mungu, Mungu nisaidie, nimekuwa nikifanya haya mambo mwenyewe kwa akili yangu. Sasa leo hii ningetamani ingie katika mwaka 26 kwa kuongozwa na wewe. I have made targets for myself during the year 2025, yet have not been able to achieve a single thing, a single factor, and I have discovered that I was doing these things by myself. Sasa ninamhitaji Mungu aniongoze. Ninamhitaji Mungu aniwekee akiba, anishike mkono katika kila hatua. Nisije kujiongoza mwenyewe kwa akili yangu, bali niongozwe na Mungu. And you'll see a very big difference. You can fast from morning to evening, and then you are into prayers. Unafunga na unafungua kwa zile siku ambazo mwenyewe umejipangia. Let's go to our knees. Tumuombe Mungu abadilishe maisha yetu. When I look at our generation, I pity it because most of us are looking at A generation that is interested in the Lord, yet we cannot find somebody to lead us through this desire that we have to the Lord. Kwamba unapata kule uliko, most of them are interested in amassing wealth for themselves. Two, most of them wanataka kujisifia mbele zetu tuone vile walivyo na nguvu. Most of them hawana suluhisho kwa ajili ya maisha yetu. Most of them are interested in empowering themselves, not we. Most of them are not giving us a platform to work for the Lord and be dedicated to the Lord. Most of them wako kwa maneno ya kutafutana huyu na huyu na hii mambo ambayo hayana maana, hayana msingi katika maisha ya Mkristo. Therefore, this is our own way of telling Christ enough is enough. We want you into our lives. We don't want anyone to deceive us into talking about others, being interested in mambo ya kuchimbiana hapa na pale, kuzungumziana, asifu kuzungumziana itaweza kusaidia mtu, itasongesha mtu karibu na Mungu. Most of them are interested about talking about how powerful they are, how dangerous they are. That one is not important, but they are not leading us into doing things that can pull God's presence into our lives. Tujaribu tu, jaribu siku moja uone. Jitengee siku zako ambazo mwenyewe umefikiria ukaona you are comfortable with it. Funga, andika chini your prayer items, mambo ambayo unataka kuombea Mungu. Anza mfungo wako asubuhi mpaka jioni. Nenda ukae mbali na familia, kwa mlima, kwa msitu, peke yako ukimwomba Mungu. Ukitoka huko, rudi katika maombi. Lala, ukiamka usiku, omba, asubuhi toka. Nenda ukamlilie Mungu, ukamwombe Mungu na Biblia yako ukisoma kule. You will see a very big difference. I tell you for free. Barikiwe.